Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na RAYVANNY Vanny Boy. RAYVANNY bwana kwenye show yake ile ya kule Songea, aliweza bwana kusema live kipindi anaimbaimba pale, aliweza kuambia mashabiki zake live kwa kuimba lakini kwamba bwana, kiukweli Paula sijakumisi, lakini nimekumisi sana FAHYMA. Paula sijakumisi, lakini nimekumisi sana FAHYMA. Manake hii hapa hivi ikaonyesha kabisa hadharani wazi kwamba bwana sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kumbe zile tetesi ambazo akina Muna Love walikuwa wanasema kwamba bwana FAHYMA kasharudiana na RAYVANNY, kumbe ni kweli. Kwa sababu nakumbuka Muna Love aliweza kusema kama sio kweli hawa watu hawajarudiana, basi mimi nigongwe na gari nife. Kwa hiyo kwa kauli kama hizo unaona kabisa hawa bwana lazima watakuwa wamerudiana, kwa sababu mpaka mtu anasema kama hawajarudiana mimi nigongwe na gari nife. Unadhani hapo kuna nini? Hapo lazima wamerudiana. Sasa kwa ushahidi huu ambao Mange Kimambi amekuja nao, na Mange Kimambi pia ameweza kufunguka hapa ya kwake, ambapo hapa RAYVANNY anasikika anasema hivi. Unasikia hapo anasema Paula, I don't miss you. Anasema sikukumbuki. Kwa anasema lakini FAHYMA, I don't miss you. Na nimekumisi sana. Nimekumisi sana FAHYMA. Kwa alianza na Paula. Nimesikia hapo anasema sikukumbuki. Kwa umemsikia hapo, nimewarudishia mara mbili mbili ili muweze kusikia vizuri. So Mange Kimambi akaja akasema kwamba msikilizeni RAYVANNY alichokisema hapo. Mmesikia Paula, I don't miss you. FAHYMA, I don't miss you. Anasema kwa hiyo kapo ya Bonnie pamoja na Clyde ndio imekufa kifo cha mende chali. Anasema kwamba mpira umerudi kwa kipa. Anasema kweli mganga wa FAHYMA sio tapeli. Kweli mganga wa FAHYMA, mganga wa FAHYMA sio tapeli. Ni kama mganga wa Kajala Masanja sio tapeli. Ni kama mganga wa nani tena? Wa nani bwana ambao wamerudiana. So kiukweli hizo ndo tetesi ambazo zilikuwepo, na sasa hivi inaonekana kumbe ni kweli bwana hawa watu watakuwa wamerudiana, kwa sababu msikia hapo RAYVANNY anasema FAHYMA, miss you so much. Mwingine akaja akasema Damange na wewe hivi ulitegemea RAYVANNY atafika wapi na Paula? Eti dada Mange bwana, ulitegemea RAYVANNY atafika wapi na Paula? Atafika mbali. Unapoanzisha mahusiano na mtu unakuwa unategemea mtafika mbali sana. Yaani hiyo ndo tegemeo lenu la kwanza, kufika mbali sana. Unapoanzisha mahusiano na mtu mnakuwa unategemea kabisa mtafika mbali sana. Lakini shetani mkatakamba anapokuwa ameibuka, basi unakuta ndo hivyo hamfiki popote. Kwa sasa kwamba Paula don't miss you, FAHYMA I don't miss you, yeah. Kwa sasa kwamba sasa ange mpeleka wapi mwanafunzi jamani? Angempeleka wapi mwanafunzi yule? Mwingine akaja akasema kwamba anatafuta tu kiki huyo. Kwa sasa kwamba vita imeipiga kapo mwendo. Anasema kwamba vita imeipiga kapo mwendo umemaliza. Anasema imelala yo, kapo imelala yo. Sijui ni mistari. Mwingine akaja akasema anataka kuongelewa tu, hana lolote. Yeah, sometimes pia hawa wasanii wetu bwana, mambo ya kikikiki na nini, si unajua tena. Huwezi ukafanya jambo lako likaenda mjini bila kutumia njia fulani fulani hivi za kushawishi watu. So unaangalia watu wanapenda nini, then unawapatia hicho. Watu walikuwa manake pia RAYVANNY kama angetaka kuupiga mwingi zaidi, yeye angeendelea kuwa na Paula.
kuliko kurudi kwa Fahyma. Angeendelea kuwa na Paula kwa sababu hapo watu wangekuwa wanataka kuona kwamba ni nini kitaendelea kati ya Harmonize na RAYVANNY. Je, hizo familia zitakuwaje? Mama atasemaje? RAYVANNY anasemaje? Je, Paula vipi? Unajua zile. Kwa hiyo hapo ingekuwa ni shida sana. Lakini vile vile tuliona jinsi ambavyo Paula juzi hapa aliweza kuandika kwenye birthday yake kwamba bwana yeye yupo single. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza akaweza kusema yupo single. Maana yake ameshaachana na RAYVANNY na sasa hivi RAYVANNY yuko na mambo yake, na yeye pia yuko na mambo yake. Mwingine akaja akasema kwamba anatafuta tu kiki huyu naye amwache Boni wa Mange, Paula sitaki shule. Mwingine akaja akasema kwamba huyu hana maajabu wala demu ya kwamba wala damu ya kukiki. Kwa sababu kwamba anagundu dogo achelewi kupotea huyo, nyota yake ngumu. Kwa sababu kwamba angekuwa Hamisi asingepata nguvu ya kutaja jina lake hapo. Anasema Fahyma akae mguu pande asijiamini sana. Kwamba angekuwa Hamisi asingepata nguvu ya kutaja jina lake hapo. Fahyma akae mguu pande asijiamini sana. Okay. Mwingine akaja akasema huyu naye bwana, kwa sababu kwamba kiki imebuma. So huyu hapa anasema laiti kama angelikuwa Hamisi Paula basi asingetaja jina lake hapo. Lakini sasa hivi kwa vile kusema Paula sijakumisi basi jua yumo akilini mwake na ana miss. Mwingine akaja akasema kwa kumbe kweli ya wale watu wamerudiana du. Mwingine akaja akasema ni kiki tu huyo anataka. Mwingine akaja akaandika kwamba ingekuwa Hamisi asingemkumbuka hata jina lake. Kwa sababu kwamba halina hata msimamo na Paula wetu wala hana hata muda naye. Anasema akomae na Fahyma wake aliyekuwa anamlilia. Mwingine akaja akasema Fahyma wa nini we don't talk talk. Kwani vina muda basi. Mademu mpaka tuone kaburi la baby. Kwamba mademu mpaka tuone kaburi la baby mama ndo tunakubali wameachana. Mwingine akaja akasema kwamba wote kasema I don't miss bwana. Au ni masikio yangu mabovu? Huyu akaja akasema masikio yako mabovu, kuna I don't na kuna I do. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.